Funguo ni kifaa kidogo sana, lakini ndicho kinachofungua milango ya majumba makubwa na kinafungua magari yenye thamani kubwa. Karibu Cisco J ni kujuze makala na historia inayoangazia maisha ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, si mwingine ni Stephane Aziz Ki. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1996 Abidjan nchini Ivory Coast. Mpaka sasa ana umri wa miaka 28. Stephane Aziz Ki ni raia wa Burkina Faso, ijapokuwa alizaliwa katika nchi ya Ivory Coast. Maisha yake katika soka Stephane Aziz Ki yalianzia mwaka 2015 katika klabu ya San Roque nchini Hispania, ambapo alifanikiwa kuichezea klabu hiyo michezo 24 na kufunga mabao mawili pekee. Mwaka 2017 alijiunga na klabu ya Omonia ya huko nchini Hispania, na katika klabu hiyo alifanikiwa kuichezea michezo 13 na kufanikiwa kufunga hata bao moja. Mwaka 2018 klabu ya Omonia ilimtoa kwa mkopo kwenda katika klabu ya RS Masol ya huko akicheza michezo mitano bila kufunga goli. Msimu wa mwaka 2018-19 alitumikia naye Salmina ya nchini Ugiriki aliyoichezea michezo mitano pekee. Januari 22 mwaka 2019 Stephane Aziz Ki aliamua kurejea katika ardhi aliyozaliwa nchini Ivory Coast, ambapo alisaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Alfador, na msimu uliofuata, yani msimu wa mwaka 2020-21, alitumikia katika timu ya ASEC Mimosas, timu ambayo ilimfanya Stephane Aziz Ki nyota yake kung'ara zaidi, kwani katika michezo 28 aliyocheza alihusika katika magoli 16 ya timu hiyo, huku akifunga mabao 10 na kutoa asisti 6. Baada ya msimu huo kumalizika akiwa na uzi wa ASEC Mimosas, alihusishwa zaidi na timu za Kariakoo nchini Tanzania, yani Simba pamoja na klabu ya Young Africans. Hapo alionyesha kiwango bora kweli kweli kwenye mashindano ya kimataifa, ndiyo dili hilo likaanza sasa kuvutiwa na mapacha wa Kariakoo, Yanga na Simba, na kila mmoja alitamani kuwa na mchezaji huyo. Julai 15 mwaka 2022, kiungo huyo machachari alifanya maamuzi ya kujiunga na klabu ya Yanga, huku chanzo kikubwa kikiwa ni dau kubwa lililowekewa pamoja na ushawishi kutoka kwa rafiki yake ambaye kipindi hiko alikuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, Yacouba Songne. Aziz Ki anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti makali yanayolenga lango la mpinzani na kufunga mabao, na msimu uliopita kabla ya msimu wa 2023-24 alifunga mabao 9 kutumia mguu wake wa kushoto. Kitabu cha Yanga mlango wa 7 mstari wa 12 unasema, ewe kipa, unapouona mpira uliopigwa na Stephane Aziz Ki, tafadhali piga magoti na usujudu na uache mpira huo ukasalimiane na nyavu. Hakika huu ndio ufunguo wa klabu ya Yanga katika pichi. Una uwezo wa kufungua idadi ya mabao kwa asisti zake, lakini pia unaweza kufungua idadi ya mabao kwa mashuti yake makali mno yanayopigwa kwenye lango la timu ya wapinzani. Huyu ndio wakili wa nje ya boksi, kama uamini kamuuliza Tanzania One Aishi Salum Manula. Ukiona tabu kumpata Manula, mtafute John Mwenda wa JKT Tanzania. Bado akilala na kumbuka lile shuti la Stephane Aziz Ki lililokuwa chanzo cha mvua ya magoli kumnyeshea katika timu yake ilipokutana na Yanga katika mchezo wa pili wa NBC Premier League ndani ya Azam Complex Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Walikula kichapo cha mabao 5-0. El Nino ni mvua hatari sana, lakini hazinyeshi kila mwaka. Watu ni wengi sana, ila binadamu ni wachache mno. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kama una geto, onyesha funguo. Kama una jezi, iwe ya Yanga, na kama ni namba, iwe namba 10, na jina liwe Stephane Aziz Ki. Wakala, zingatia maokoto, jina litokee Stephane Aziz Ki. Mimi naitwa Cisco J na hii ni Kings Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.